Hali joto na baridi duniani huathiriwa na mambo mbalimbali ikiwemo umbali kati ya jua na dunia, mzunguko wa jua na mabadiliko ya tabianchi yanayosababishwa na shughuli za binadamu pamoja na matukio ya asili. Moja kati ya sababu za asili ni umbali kati ya jua na dunia. Dunia inazunguka jua katika obiti yake yenye umbo la duara dufu. Hii ikimaanisha kwamba umbali wake kutoka kwenye jua hubadilika kwa mwaka mzima. Wakati dunia inapokuwa karibu zaidi na jua, kitaalamu huitwa perihelion, dunia hupokea mionzi zaidi ya jua. Na wakati inapokuwa mbali zaidi, kitaalamu huitwa aphelion, hupokea mionzi kidogo zaidi. Hata hivyo, athari za aphelion kwenye hali joto ya dunia ni ndogo zaidi, hasa katika maeneo yaliyo karibu na ikweta, ikilinganishwa na mabadiliko ya msimu yanayosababishwa na mwelekeo wa muhimili wa dunia. Jua hupitia mzunguko wa shughuli takribani miaka 11 unaojulikana kama mzunguko wa jua, ambapo idadi ya matangazo ya jua sunspots huongezeka na kupungua. Matangazo ya jua ni maeneo meusi na baridi zaidi kwenye uso wa jua, yanasababishwa na shughuli za sumaku zilizoongezeka. Wakati kilele cha mzunguko wa jua sunspot maxima, jua huwa na shughuli nyingi zaidi na hutoa nishati zaidi ambayo inaweza kuathiri hali joto ya dunia. Mbali na sababu za asili, shughuli za binadamu zimekuwa na athari kubwa kwenye hali joto ya dunia na kusababisha mabadiliko ya tabia nchi. Uchomaji wa mafuta ya kisukuku, ukataji wa misitu na uzalishaji wa viwandani, kilimo na utupaji wa taka hutoa gesi chafu ya carbon dioxide na methani ambazo hunasa joto kwenye angahewa na kusababisha ongezeko la joto duniani. Mimi ni Deogratias Maro na hii ni The Long File TV.